Vipi mtazamaji wa MwanaHALISI TV, na natumaini uko vizuri kabisa na siku yako imeanza vizuri, na sasa tuko kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni Matilda Peter ambaye ninayekuletea story kutoka kwenye mitandao ya kijamii, na leo tunayo taarifa nzito kabisa hii ambapo tunafahamu kwa vuguvugu ambalo limekuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii ambapo wasanii wawili ama zaidi kuhusika kwenye hili, lakini walengwa wakuu kabisa kwenye hili ni Harmonize, Rayvanny, Kajala pamoja na Paula. Sasa kwa taarifa ambayo ameitoa msanii Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram ni hii hapa ambayo ipo clear kabisa. Imetolewa na wakili wa Harmonize na kuandikwa na wakili huyo pia anayefahamika kwa jina la Jerome J Msemwa. Taarifa hiyo inasema hivi: tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii zimekuwa zikisambaza ujumbe pia jongevu na sauti zinazomhusisha msanii anayejulikana kwa majina ya Harmonize, Tembo, Jeshi na kadhalika, wakilenga kumchafua, kumkashifu, kumdhalilisha, kuharibu biashara zake na kumtoa utu wake. Tumebaini akaunti kadhaa kuhusika ni pamoja na akaunti zifuatazo: Baby Udaku, Rayvanny, Official Baba Levo, Diva the Boss, Juma Lokole, Bongo Trending Habari, Binti Kigoma na nyingine nyingi. Matendo hayo ni makosa kisheria, hivyo tunapenda kutoa taarifa kwa umma. Ya kwanza, tunaandaa mashitaka ya kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika na usambazaji wa picha, sauti na video zinazomhusisha mteja wetu. Tutadai fidia ya mabilioni ya fedha. Pili, tunawaonya wale wote wanaoendelea na ukiukwaji huu wa sheria dhidi ya mteja wetu na tunawataka waache kufanya hivyo mara moja, mara moja kabisa. Imetolewa leo tarehe 14 Aprili 2021 na Jerome J Msemwa, wakili mkuu wa Harmonize, lakini aliambatanisha na maneno yafuatayo: Taarifa kwa umma, video zilizotengenezwa na kusambazwa mitandaoni zikiwa zinaonyesha sura yangu na kuunganishwa na utupu wa mtu mwingine, kisha kuunganishwa na sauti yangu kwa lengo la kunichafua, kunidhalilisha na kuniharibia brand yangu ambayo nimeitengeneza kwa mabilioni ya shilingi. Itoshe kusema sio mimi. Narudia tena, sio mimi na sina maumbile yale. Hiyo video ninayoongea kwa sauti nikiwa bafuni, nilikuwa naongea na mtu niliyekuwa naye katika mahusiano. Ni kawaida mtu kuzungumza na mtu wako wakati wowote, mahala popote. Sitaki kujua aliyetengeneza ni nani au kaipataje, ila ninachosema ni kwamba yeyote aliyehusika na hili swala linalolenga kunichafua na kunizalilisha, lazima, narudia lazima, atafikishwa mahakamani ili kukomesha chuki na tamaa zinazoathiri watu wasiokuwa na hatia. Hiyo unayoiona hapo ni orodha fupi tu ya majina ya watu ambao penginepo hatutawaona tena hapa Instagram. Watanilipa faini kubwa ikiambatana na kifungo juu ili iwe mwiko kama sio mfano, maana sheria itafuata mkondo. Jopo la wanasheria wangu wapo kazini. Alimaliza kwa kuandika caption hiyo ndefu kabisa. Lakini moja kati ya watu ambao wametajwa hapa ni Diva the Boss, ambapo pia aliweza kuchukua ujumbe huo na kuweka kwenye Instagram yake pamoja na kuandika maneno marefu. Lakini nitakuwekea maneno ya Diva hapo uweze kuyaona kwa kirefu zaidi, kwa sababu ni kama vile ameweka kumtolea lawama Harmonize kwa kile ambacho amekiposti kuhusiana na tuhuma hizo. Lakini pia mwisho zaidi, Diva amesema kwamba yeye pia haogopi chochote kwa sababu atawahusisha mawakili pamoja na wanasheria wake kuzungumzia suala hilo. Naam, ni hilo ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu Instagram, Facebook pamoja na Twitter, MwanaHALISI TV.